Kauli ya waziri mwenye dhamana ya michezo juu ya kusapoti timu zote mbili Simba na Yanga katika bila kuwa na tofauti itasaidia kuvusha hizi timu kwa nusu finali.
Hizo hamasa za nje wakati mwingine zinaweza zikaongeza hali ama kudidimiza. Unajua mpira wetu ulipotoka ilikuwa mshabiki wa Yanga hawezi kukaa jukwaa la Simba na jezi yake. Lakini sasa hivi tulipofikia ni kwamba wanakaa. Yaani wanakaa na wanashangilia kwa uhuru, na wale watu wa Simba wanawakumbatia hata kama wakifungwa, wakati washabiki wa Yanga wanashangilia. Kwa hiyo waziri kusema kwamba mtu ambaye atakuja na jezi ya tofauti au ya timu pinzani dhidi ya timu zetu, kwanza ni kuwanyima watu haki yao ya kushangilia, kwa sababu mimi kama ni mpenzi wa Yanga, Simba ikishinda mimi naumia. Sasa nawezaje kusapoti maumivu? Yaani unajua masuala ya ushabiki ni masuala ya hisia, sio akili. Ingekuwa ni akili mtu anaweza akafikiria sasa tunashinda si timu yetu, lakini hisia, yale maumivu ambayo utabaki nayo wakati hiyo timu imeshinda mpaka ije kufungwa ndio ambayo watu wanayaogopa. Kwa hiyo wanasapoti upande ambao utawaletea furaha. Mfano mimi na support Yanga, nataka Simba ifungwe ili mimi nifurahi, na kama na support Simba nataka Yanga ifungwe ili mimi nifurahi. Kwa nini? Kwa sababu nitapata muda wa kuambia kwamba bana tuliwaambia huko hamwezi, na Simba wakitolewa itasemekana sisi ndio tutakuwa wa kwanza kwenda, nyie bado. Kwa hiyo ni kitu ambacho waziri anataka kudili na akili wakati mambo ya ushabiki anaenda na hisia. Kwa hiyo inawezekana yeye alikuwa na nia njema, lakini mshabiki huwezi kumlazimisha kuweza kupenda kitu gani, kwa sababu hisia inaendeshwa na maumivu na furaha.
Kwamba kuna mtu yuko radhi jezi ya timu pinzani aivae ndani juu aweke jezi ya timu ya Yanga, akifika ndani anaivua, anabaki na jezi ya Mamelodi. Hiyo inawezekana.
Inawezekana, lakini kwa mujibu wa michezo wenyewe anaweza akaingia hata akiwa ameivaa tu, kwa sababu sidhani kama kuna mtu atakuwa anazuia.
Wote wamedaiwa visa ujue huko.
Na nadhani hata TFF wamejaribu kuandika waraka wakionesha kwamba hiyo haiwezekani kwenye tasnia ya michezo. Ukituambia kwamba wewe utabidi uingie kwa passport, ina maana unatuonesha vyombo vyetu vya usalama ni dhaifu kiasi gani mpaka mtu aje kukaguliwa kiwanjani. Kwa nini wakati anaingia kukaguliwa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo waziri alikuwa kama Mtanzania ana wish timu zote zipite. Kwa hiyo alikuwa yuko excited.
The Page. Information is life.